Mtazamaji, zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki. Natumai umekuwa na wikendi njema, natumai siku yako ya Jumatatu imekuwa salama. Karibu na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kwa taarifa zipendazo za JUKWAA la KTN, ambapo tunaangazia masuala tofauti yanayofanyika katika kaunti. Na hii leo tunaangazia mizozo ya kijamii, mizozo ya kiukoo ambayo inashuhudiwa humu nchini. Je, kwa maoni yako unadhani nini ambacho kinasababisha mizozo kama hiyo kutokea na tunaweza kuisuluhisha vipi? Tutumie maoni yako kupitia nambari 22155 22155. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu au pia utufikie kupitia mtandao wa kijamii @ZubeidaKananu au @KTNnews ukitumia hashtag JUKWAA la KTN. Wageni wangu studioni ni wawili, ambaye ni naibu gavana kaunti ya West Pokot, Titus Lotee.
Asante.
Nimepata vizuri?
Umepata vizuri.
West Pokot hali iko vipi?
West Pokot tuko shwari kabisa. Ya, tuwaleta salamu kutoka West Pokot kwa wananchi wa Kenya.
Lakini nasikia kwamba mnapigana na Wamarakwet. Mnapigana kwa sababu gani?
Mambo hayo ni mambo ambayo tumekuja kuyajadili hapa ili watu wapate kuelewa vizuri ni haswa nini inaendelea katikati ya West Pokot na Marakwet County.
Naam. Naam. Na ndiposa tumemwalika pia Lina JB Kilimo aliyekuwa mbunge wa zamani katika eneo la Marakwet Mashariki. Hujambo mheshimiwa?
Sijambo.
Mnapigana na Wapokot kwa sababu gani?
Hatupigani na Wapokot, hawa ndio wanatupiga.
Naam. Ndio mada tunayojadili katika sehemu yetu ya swala nyeti, tukiwa na wageni watu wawili kutoka West Pokot na Marakwet waweze kutueleza mzozo wa kijamii wa unaoshuhudiwa kila mara katika baina ya jamii hizi mbili unasababishwa na nini na unaweza kusuluhishwa vipi. Tunakushirikisha pia mtazamaji, tutumie maoni yako. Pia tutawasiliana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei kutueleza mengi zaidi kuhusiana na mzozo huu ambao umejitokeza sasa, ambao umesababisha maafa ya watu wawili, mmoja aliuawa jana na mwingine ameuawa hii leo. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Siku ya wakimbizi yaadhimishwa kote ulimwenguni huku Kenya ikijitayarisha kufunga kambi za wakimbizi kutokana na kudorora kwa hali ya usalama. Mbunge wa Wadi kaunti ya Murang'a afariki kutokana na kile kinachokisiwa kuwa athari za ugonjwa wa pumu. Na kwenye swala nyeti tunaangazia uhasama unaosababisha vita vya kiukoo baina ya jamii tofauti nchini. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Mzozo umezuka baina ya jamii za Pokot na Marakwet na kusababisha mauaji ya watu wawili. Maandamano yalifanyika hii leo kukashifu mauaji hayo yanayokisiwa kuchochewa na wizi wa mifugo. Kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei kwa njia ya simu aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na hali ilivyo kwa sasa katika maeneo hayo. Elvis Kosgei, nini ambacho kinaendelea baina ya jamii hizo kwa sasa?
Asante sana Zubeida Koome. Kama ulivyotaja hapo awali kwamba kuna jamii mbili ambazo zinahasimiana na zimekuwa zikihasimiana kwa muda mrefu, na hili ni jambo ambalo limekuwa likiendelea kwa muda, lakini maji yanaonekana kwamba yamezidi unga. Hivi jana kwamba katika eneo la Murkuto palitokea jana uvamizi ambao wenyeji wanadai kwamba ama kuna jamii ambao kutoka kwa Pokot waliweza kuvuka mpaka na kuingia hadi eneo la Marakwet na kuweza kumuua mtu mmoja na kuiba mifugo kwa kiasi ambacho idadi yake hadi sasa haijaweza kujulikana. Na ili kutonesha labda kidonda, ili kutonesha msumari moto kwenye kidonda, mapema leo jamaa mmoja pia ameuawa katika eneo la Marakwet ama katika eneo mahususi ambalo linaitwa Liter. Mtu mmoja pia ameuawa na hadi sasa labda mifugo hakuwa ameibiwa, lakini kwa kufikia jana mifugo alikuwa ameibiwa na kiasi chake akijapata kujulikana. Kwa hiyo ni mzozo tu ambao umeendelea kukita kwa muda mrefu. Viongozi kutoka pande zote mbili wamekuwa wakija kutafuta suluhu ya kudumu, lakini umeonekana tu ni kama mchezo wa shere, manake kila tunapotulia wavamizi kutoka eneo la Pokot, ambayo ni madai tu kulingana na wenyeji, wanaweza kuvuka upande wa Marakwet na kuweza kuwaiba mifugo. Juma lililopita jamaa mmoja tena aliuawa katika eneo la Kaptebwo ambao pia ni eneo la Marakwet, na watu ambao wanadaiwa pia wanatoka katika eneo la Pokot. Na nimeweza kuzungumza na wakazi, na wakazi wa Marakwet wanashangaa haswa Ni kwa nini wanaweza kuvamiwa kila wakati ilhali wao hawana ule uwezo ama hakuna siku wamejisajilisha ili kuweza kuvuka mpaka na kwenda katika eneo la Pokot na kuweza kuwaiba mifugo kutoka huo mpande mwingine. Nadhani itakuwa jambo la busara. Kwa hivyo naona kwamba umeweza kualika wale viongozi kutoka pande zote mbili. Nadhani pindi watakapozungumza, wakazi ama wenyeji wanategea kabisa kusikia lile jambo ambalo watasema, ili kuhakikisha kwamba uvamizi ambao unatokea mara kwa mara hautakuwa tu ule wa kupiga kipenga alafu baadaye uvamizi unaendelea, bali wanataka suluhu ya kudumu. Wanataka kwamba hizi jamii mbili ambazo walikuwa wamezika tofauti yao katika kaburi la sahau wanakaa kwa amani na wala hakuna kuibiana mifugo. Zubeida Koome.
Naam, shukran sana Elvis Kosgei. Hapo umegonga ndipo. Ndiposa tumewaita wageni hao wawili studioni ambao wanawakilisha jamii hizi mbili waweze kutueleza tatizo liko wapi, ni vipi ambavyo hawawezi kusuluhisha utata huu ambao umekuwa ukijitokeza kila mara. Amesema pale Elvis Kosgei, umekuwa kama ni mchezo wa bembea, hatua moja mbele, hatua mbili nyuma. Tatizo liko wapi hasa? Usipitwe na sehemu yetu ya swala nyeti. Lakini tukielekea katika taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba maafisa watano wa polisi wameuawa na miili yao kuteketezwa baada ya kushambuliwa na wapiganaji wa Al-Shabaab huko Mandera. Katika shambulizi hilo lililofanyika katika eneo la Elwak, gari la serikali liliteketezwa pia. Maafisa hao walikuwa wakisindikiza basi lililowabeba abiria kutoka Nairobi ambapo walirushiwa kombora. Inadaiwa kuwa zipo taarifa za kijasusi zinazotolewa kuhusu uwezekano wa shambulizi hilo, lakini habari hizo zilipuuzwa. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Mandera, Job Boronjo, amethibitisha shambulizi hilo la asubuhi.
It was something, it was prearranged. They had enough time over the night. Then they attacked the vehicle which was escorting this bus. They ambushed maximally. And then what we are getting it from the source, from the ground, is that out of the 9 officers who were the escort, 5 of them succumbed to injuries, the shooting, 5 of them. And the vehicle is burned, extensively burned. So otherwise, the rest of the officers are safe. The sub-county committee are on the ground. They are pursuing the bandits.
How many on board?
They were 9.
9.
No.
And how many buses were in the convoy?
Yeah.
How many only bus was in the convoy?
It was one bus. It was one bus and one cruiser escort of our one section of the Land Cruiser, composed of 9 officers. Ambush, 5 of them succumbed to injuries. And then thereafter, after the contact, I think the rest of the officers on pursuit of the criminals, those ones who were inside, I think that they fired FRG. The vehicle got burned, and the 2 occupants in front of the vehicle actually were burned beyond, but let's just say burned. The 5 of them are burned.
Kwa wote waliofiwa tunawapa pole. Tukiwa bado katika taarifa nyingine ya tanzia ni kwamba mbunge maalum katika bunge la kaunti ya Murang'a ameaga dunia. Peter Kariuki aliyekuwa akiwakilisha watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo ameaga dunia baada ya tatizo la kushindwa kupumua. Ndugu ya marehemu amethibitisha kuwa mbunge huyo ambaye pia alikuwa mbunge wa wadi ya Ichagaki eneo bunge la Maragua aliaga dunia alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Aga Khan. Marehemu alipatikana na ugonjwa wa pumu au kwa kimombo asthma miezi 6 iliyopita. Japo amekuwa akitibiwa na kupokea dawa, inadaiwa kuwa hali yake ya afya ilianza kudorora wiki 2 zilizopita. Atakumbukwa kwa kutetea haki za watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Murang'a. Mipango ya mazishi inafanyika katika kijiji cha Gikomora, wadi ya Ichagali, eneo bunge la Maragua. Kwa waliofiwa tunawapa pole. Ni siku ya kimataifa ya wakimbizi, huku dunia nzima ikiwa imetupa jicho lake kwa nchi ya Kenya kutaka kujua endapo watatekeleza agizo la kuwaondoa wakimbizi wote katika kambi ya Dadaab ifikapo Novemba mwaka huu. Hata hivyo, serikali ya Marekani imesema kuwa mkimbizi asilazimishwe kurudi kwao ila kwa hiari yake.
World leaders can no longer watch passively as so many lives are needlessly lost. We must be smart about finding solutions to help refugees.
Now, most of the refugees, of course, dream of the day they can go home. And the international community supports efforts to help refugees return home when conditions allow them to do so.
But this choice must be made voluntarily by each refugee at a time when they feel it's safe for them and their families to go home. Frameworks such as the tripartite agreement between UNHCR and the governments of Kenya and Somalia provide an excellent mechanism to ensure that refugees returning home voluntarily can do so in safety and dignity.
As a country, we have recently faced many threats emanating from hosting refugees in our country. The Garissa and Westgate terrorist attacks were all traced back to Dadaab refugee camps. This is a clear indication that it is about time this camp comes to an end. I am informed that this year's theme is Get to Know Refugees, People Like You and Me. It means that refugees are real people who are vulnerable and need our protection and care. Terrorist elements have infiltrated every sector and every part of the country posing as refugees. These imposters are believed to gather intelligence, hide them, or even help them by hiding weapons for them.
Wakuu wa shule za sekondari nchini wanafanya mkutano wao huko Mombasa. Kwa njia ya simu sasa tunaungana naye mwanahabari Francis Ontomwa. Ontomwa, inaarifiwa kwamba viongozi wa chama cha walimu KNUT waliondoka mkutanoni. Tume ya huduma kwa walimu TSC imekaza kamba kwenye sheria kadhaa kuhusu utendakazi wa walimu kama ilivyo kwenye gazeti la Standard hii leo. Je, mkutano huo umegusia hilo au kwenye makundi ya mikutano yao wanazungumzia swala hilo?
Shukran sana mwenzangu Zubeda, na ni kweli kongamano la 41 la wakuu wa shule za sekondari limeanza hapa Mombasa katika eneo la Wild Waters Center, na ni kweli ni kuwa ni siku ambayo imeanza na mgogoro baina ya mwajiri Teacher Service Commission TSC na vile vile vyama vya walimu, na mgogoro unasababishwa na ule mwongozo ambao umezinduliwa na TSC kuhusiana na maadili ama mwongozo ambao unafaa kuwapatia mwelekeo walimu, ukizingatia kuwa hii ni mara ya nne tangu Kenya ilipojinyakulia uhuru kwa mwongozo huu kuweza kufanyiwa mabadiliko. Na hii leo haswa wakuu wa vyama vya walimu KNUT walikuwa na mkutano ambao tunaelezwa kuwa umekamilika muda mfupi uliopita, na tunaelezwa kuwa wamekuwa na masuala tofauti ambayo wangependa kuyaangazia kuhusiana na mwongozo huo. Mwongozo huo umekuwa na masuala ambayo kidogo kwao yanaleta mgogoro, na hususan na jambo ambalo tumeweza kuligundua kuwa linazua utata zaidi ni kuhusiana na lile suala la kuweza kufanyiwa kuhakikiwa kwa mali ya walimu ama mwalimu anapoajiriwa inatakikana kulingana na matakwa haya ni kuwa anatakikana ahakikiwe, ajulikane kuwa ana kima cha mali kiasi gani, na vilevile anapokuwa akiondoka kutoka kazi hii ya ualimu vilevile inafaa apeane ripoti kuhusiana na mali yake. Na hili ni swala ambalo kidogo walimu inaonekana halijaweza kuchukuliwa vizuri, na ni swala ambalo limezua mjadala mkali, labda sababu ambayo imeweza kufanya kwa kuwa navuta ni kuvute kidogo siku hii ya leo. Lakini mapana na marefu ni kuwa siku ya leo imeenda vizuri, na ni siku ya kwanza ambayo hafla hii ama kongamano hili linaanza kesho, ikielekea ni siku ya pili, na inatarajiwa kuwa Rais Uhuru Kenyatta huenda akahutubia mkutano wa kesho pamoja na vilevile waziri wa elimu Fred Matiang'i. Zubeda.
Na Ontomwa, kabla haujaondoka, hilo ni jambo ambalo najua wengi kwenye vichwa vyao wanajiuliza maswali. Kuna haja gani ya kumlazimisha mwalimu kutangaza mali yake kabla hajapewa ajira au wakati anapoondoka? Mawili hayo yanahusiana vipi?
Kwa kweli walimu wameweza kuweza kuleta swala hilo mbele, wakisema kuwa ni swala, ukizungumza na baadhi ya walimu wakuu ambao ni wakuu wa vyama hivi, wanasema kuwa hawakuweza kujadilia swala, hawakujumuishwa katika mjadala huu barabara. Lakini ukiuliza vile vile upande ule mwingine, tulikuwa tukizungumza na Lydia Nzomo ambaye ni wa TSC, alikuwa akitueleza kuwa ni maswala ambayo ameweza kuwahusisha washikadau wote katika sekta ya elimu, akisema kuwa ni miongozo tu ama njia ambazo zinatarajiwa kuwa zitakabiliana ama na kuweza kuimarisha elimu hapa katika taifa la Kenya. Na muhimu zaidi, wanazingatia kuwa suala hili la kutaja mali ama kuweza kuweka mali bayana itaweza kusaidia kukabiliana na ufisadi ambao umekuwa ukikithiri sana katika sekta ya elimu. Wanasema kuwa hii itaweza kusaidia ili walimu wakuu hususan ambao ndio wanakuwa na ile nafasi ya kuweza kuangalia mambo za fedha katika mashule kuweza kuhakikisha kuwa ufisadi unatupiliwa mbali. Kwa hivyo kwa mujibu wa TSC ama chama ama tume hii ya walimu nchini ni kuwa ni mapendekezo ama ni maneno ambayo yananuiwa kuleta kuimarisha elimu nchini, mbali na kuwa walimu wengine wanahisi kuwa kidogo inakuwa ni finyu kwao.
Shukran sana. Ni Francis Ontomo, mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Mombasa. Tutaungana nawe mwendo wa saa 1 kwa tathmini ya kina kuhusiana na taarifa hii. Tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti. Naam, karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo hii leo tunajadili mizozo ya kijamii ambayo haswa inashuhudiwa baina ya jamii za Pokot na Marakwet. Mizozo hii inatokana na nini? Tulitangulia kuzungumza na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye kwa sasa yuko katika eneo hilo, ambaye ametueleza kwamba kufikia sasa tangu jana watu wawili wameuawa kwenye makabiliano haya ambayo yamehusishwa na wizi wa mifugo. Na ndiposa hii leo tumechukua jukumu hili kuwaalika viongozi wawili kutoka maeneo hayo waweze kutueleza kwa kina nini haswa ambacho kinaendelea baina ya jamii hizo. Kando yangu ni Lina JB Kilimo, si mgeni kwenu mtazamaji, wengi wenu mnamjua, amekuwa katika siasa katika kipindi kirefu. Kando na kukabiliana na ukeketaji katika jamii, pia wewe una ueledi katika siasa. Karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante sana Zubeida.
Kando naye ni Titus Lote ambaye ni naibu gavana wa kaunti ya West Pokot. Hujambo?
Si jambo.
Hali iko vipi?
Hali ni shwari kama vile nilikueleza hapo awali, na najua sasa tumekuja hapa ili tujadiliane swala nyeti ambayo umeliweka mbele ya Wakenya ili tupate suluhu.
Naam, tupate suluhu. Naam, tueleze chimbuko la uhasama huu ni nini?
Ni vizuri kwanza kabla hatujaingia katika chimbuko kuwa sisi tunasema mambo ambayo kama vile ilivyo, kwa sababu tukianza kuyaongelea mambo haya bila kuyaangalia kwa makini, tuweza kuwa tunamwaga petroli kwenye moto tayari.
Naam.
Nadhani chimbuko hii ilitokea kama uhasama ya jamii moja na nyingine upande wa Chesegon. Jamii ya Pokot na jamii ya Marakwet kwa muda mrefu, mwaka 14 sasa, tumeishi kwa amani, na huu amani ambayo tunataka kwamba hii amani iendelee milele, kwa sababu hata hapo awali jamii ya Pokot na jamii ya Marakwet imekuwa pamoja, ni jamii ambayo inaelewana. Kama kuna jamii ambayo inaweza kuwa inaongea lugha ambayo inaelewana sana katika jamii ya Kalenjin yote ni Pokot na Marakwet. Tunaoana, tunawajomba, tunaenda kama kila kitu ya Pokot na Marakwet. Wao ni mandugu ambao hawatakikani kuwa wanasozana kwa namna yote ile. Na kwa miaka mingi kabla ya siasa ya multiparty tulikuwa tunaishi vizuri, lakini wakati jamii ya Marakwet ilienda katika opposition, wakati huo miaka mingi ambazo zilipita, serikali kuu ambayo ilikuwa inaitwa Central Government wakati huo ikiongozwa na rais ambaye amestaafu, alihakikisha kwamba anachocha wale wa jamii wa Pokot kupiga wa jamii wa Marakwet kwa sababu walikuwa wanapiga siasa ambayo hakuwa anapenda.
Na hilo laweza kuthibitishwa vipi?
Nadhani kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuthibitishwa kwa sababu hii ni kisiasa. Mambo mikutano na mambo mengine ambayo yaliongelewa ili jamii ikaanza kuzozana kwamba kwa nini Marakwet wanaanza kupiga siasa ambayo haifuatani na serikali ambayo ilikuwa wakati huo.
Na unajua hayo ni matamshi yenye uzito sana unapomhusisha yule rais mstaafu na mauaji ambayo yanatekelezwa, vita ambavyo vinatekelezwa katika maeneo hayo. Unajua hayo ni matamshi yenye uzito sana. Unaweza kuyathibitisha vipi?
Matamshi haya na uzito, na si mambo ambayo tunayaongea hapa, ni mambo ambayo tunajaribu kutafuta kina ya mambo ambayo ilianza, kwa sababu hii jamii ambayo ilikuwa inaishi vizuri kwa muda mrefu hadi wakati ambao jamii moja iliamua kwenda katika siasa ambayo ni tofauti na serikali ambayo ilikuwa. Kwa hivyo ni mambo ambayo kwa hakika tukianza kuyachimbua, licha ya kuwa ni historia ya mbali, nimekuja mbali kidogo, sijakuja wakati huu, nimekuja mbali kidogo ili mambo yakaanza kuendea mpaka tukafika mahali ambapo tulikuja tukatafuta suluhu. Tulitafuta suluhu, na kwa mwaka 14 ambazo zimepita sisi tumeishi kwa amani. Hadi juzi mtu mmoja kwa jina Samson alisozana na mwenzake katika kunywa pombe pamoja, kwa sababu ni jamii ambao wanaishi pamoja. Sasa Samson akawa amemnyonga mwenzake. Sasa wale Samson ni Mpokot, wale wa Marakwet ndio wakaja wakaingia ndani na kuua pia kama kulipiza kisasi. Kwa hivyo hii ni jambo ambayo ilianza kama familia ikizozana na familia nyingine, na kabla hatujagundua ikawa inatoka hasa kurudi katika historia ya zamani kwamba jamii hizi zilikuwa zinazozana. Kwa hivyo kitu ambayo ningesema ni kwamba hayo mambo kama vile ningependa, kama vile nimeona Elvis Kosgei akitoa taarifa pale, Ni vizuri tuangalie kwa kina, sio jamii ya Wamarakwet ambao wanauawa peke yao, jamii ya Pokot pia wanauawa, na kwa hivyo inakuwa ni huku wanapiga, huku wanapiga. Kwa hivyo ni kitu ambayo ni lazima tuangalie kama viongozi. Hayo mambo yalitakikana kuwa yamesuluhishwa na serikali kuu, kwa sababu mpaka sasa yule ambaye alianzisha vita hii Samson, mpaka wa leo hajatiliwa mbaroni, yuko nje anatembea.
Mheshimiwa JB,
Ndio maana mambo yanaendelea kuharibika hivyo.
Unajua sasa kufikia mahali ambapo umetuelezea naonekana nimekanganyika kidogo, kwa sababu awali umetangulia kutueleza kwamba ni siasa zilizochochewa na rais mstaafu, lakini sasa unatueleza kwamba vita hivi vimechochewa na Samson. Ni lipi ni lipi?
Ya, nimejaribu kuanzia mwanzo. Unajua lazima tuende katika kina. Mbeleni tulikuwa tunaishi vizuri kwa miaka ambazo nadhani tangu dunia ilipotengenezwa hadi wakati wa siasa. Lakini hiyo siasa ilipoisha, tulitafuta suluhu. Na nadhani hiyo ndio mambo ambayo nataka kuongea. Tulitafuta suluhu, tukaishi kwa amani. Kwa hivyo historia ni vizuri, kila kitu ambacho tunafanya lazima iwe na msingi katika historia. So mambo haya yaliisha ya siasa. Vita vya siasa ziliisha. Tulitafuta suluhu. Sasa hii ilipoanza ikawa katika kumbukumbu za watu wa Pokot na Marakwet kwamba mbeleni tulikuwa tunapigana. Kwa hivyo pengine hiyo kumbukumbu ya kitambo ndio imekuja hasa ikawa sasa sio jambo ya jamii moja na nyingine ama mtu mmoja na mwingine, ikawa sasa ni mambo ya jamii dhidi ya jamii nyingine.
Mheshimiwa Lina, na kuhusisha sasa, ni kweli kwamba mmechochewa kisiasa yuli kupigana na wenzenu kutoka Pokot?
Sitaenda hiyo barabara Zubeida. Nataka tu nianzie mahali mwaka wa 2002. Tulikuwa tunapigana mpaka ilikuwa ni mfiringo. Wanakuja leo, kesho ni kama mpira ping pong. Unapiga huko Marakwet anapiga Pokot, Pokot anapiga Marakwet. Nilipoingia uongozi kama mbunge wa Marakwet East Constituency, nilikuwa na jambo moja ya muhimu kati ya hizi jamii, na ilikuwa kutafuta amani, sababu mimi mwenyewe niliona vile wamama walikuwa wanatoroka na watoto, ilikuwa na shida mingi. Basi na Mungu akatujalia tukakuwa na amani. Nilipoingia na Mheshimiwa Kamama na Mheshimiwa Rotino alikuwa saa hizo wa Pokot, West Pokot na Kamama East Pokot, tuka implement kitu ambaye hizi jamii mbili walisikizana ya kwamba tukuwe na kitu inaitwa Kolowa Declaration. Tukatumia Kolowa Declaration hata mwaka kabla tutolewe mwaka wa 2000 nafikiri na 12, Litolea alikuwa mbunge, kuna Marakwet aliuawa, wakalipa mbuzi 170. Hizi jamii mali ilianzia ni historia sana.
Na hiyo historia ndio tunataka kuelewa, ni nini ambacho ni chimbuko la mauaji haya?
Sasa hiyo historia pengine kwao, hiyo historia pengine ni hivyo, lakini kulingana na mimi Marakwet, historia ilianzisha na mtu mmoja Chelai na aliuawa katika hapo Marakwet. Sasa wakalipisha, ikakuwa kulipishana kulipishana, ikaenda mpaka wakati hizi jamii walipoanza kupata bunduki. Ilikuwa ya kuweza, it was manageable kaza zile walikuwa wanatumia mkuki na mshale, lakini walipoanza kupata bunduki na marisasi, sasa vita ikaanza kwenda huko juu. Na siwezi kutoa hiyo mambo ya siasa, kweli ya siasa ilikuwa iko pale. Ndipo sisi kama jamii tuliona kama tumewachiliwa sana na serikali ya KANU, ndio tukaenda opposition. Na ninahuzunika kuona mali tunaona saa hizi, tunaona pia kama serikali ya Jubilee imetuwachilia sisi jamii ya Marakwet kama vile serikali ya KANU ilikuwa imetuwachilia. Kweli Samson alikuja akaua mtu, ilikuwa wanazozana. Lakini nikiuliza aliuawa katika Pokot ama Marakwet? Aliuawa katika upande wa Marakwet. Maafa yote yale yamekuwa inafanyika katika mchanga ya Marakwet. Na hakuna Marakwet ameenda huko Pokot tuseme ameuawa upande ya Pokot. Imekuwa sisi ndio kupokea kila wakati. Na sisi tunapenda kuishi na majirani zetu. Na tunapenda pia jamii ya Pokot. Ile shida ni wakora kati ya Pokot. Na ningependa tubadilishe maongeo yetu ya leo kusema jamii, yani tusiseme jamii ya Pokot wameua jamii ya Marakwet. Kuna wakora katika jamii ya Pokot ambao wanakuja pande ya Marakwet kuiba ng'ombe. Na wanakuja wakiiba wakiua watu, sababu Inasemekana mtu akisha kuona unaweza kuidentify. Sasa katika Kolowa Declaration walisema tutafute namna ya kuona kila mtu amepata haki, anaona kama ametendewa haki. Wakakubaliana ya kwamba mtu akiuawa, jamii, sababu mambo ya community policing, nataka kusema tu sisi kama jamii ya Pokot na Marakwet tulianza hata kabla saizi serikali iseme inafanya hiyo community policing. Tukaamua tu tutafanya namna gani, sababu tuko kama bakuli, kama nyumba kama hii, it's a valley. Huwezi kuona nini inafanyika sehemu hiyo, hujui nini inafanyika huko. Ukienda upande ya mashariki ni Turkana, bado ni mbali. Tumeishi pamoja hivi tu vile tumekaa hapa. Upande huu ni West Pokot, upande hii ni East Pokot na hapa ni Marakwet. Tukaamua mimi nisikie nimetendewa haki, nini ni mzuri, na wewe usikie umetendewa haki ni nini. Tukasema sasa Kolowa Declaration, ukiua mtu jamii, sababu nyinyi ndio mnajua wakora wenu. Hatusemi jamii yote ni wakora, lakini wewe mtu ya East unajua mkora yako, mtu ya West unajua tabia ya mtoto wako, na mimi Marakwet unajua. So Pokot akiua Marakwet, haijalishi ilikuwa inafanyika juu ya nini, hata kama vile walikuwa wanapigania pombe, hapo jamii mzima inakuwa polisi ya jamii yake. Tukaanza kuimplement, ndio tukakuwa na amani hiyo mwaka yote, mwaka 10 nilipokuwa mbunge tumefanya hiyo na Rotino Litolea akakuja, tukafanya pamoja, tumeendelea kufanya na Kamama. Shida yangu ni ya kwamba Peter alipouawa mwaka tarehe 17 mwezi wa 3, aliuawa na Samson, walikuwa wanagombana. Hapo ndio vita ingesimamishwa, wakawachilia. Siku 5 baadaye Lotuma na Odera wakauawa, bado ni Marakwet na wanauawa katika Marakwet. Hata Peter aliuawa na Samson katika Marakwet. Serikali wakakuja wakaambia jamii ya Marakwet baada ya watu watatu kuuawa ya kwamba mtupatie tu wiki 2 tutashika Samson. Mpaka wakati huo hawajashika Samson. Kidogo hivi wakasema ya kwamba kuna ndugu ya Samson alikuja kujaribu pia kusaidia, sababu tunataka kuishi na amani. Anajaribu kupata Samson, inasemekana akapata tu bunduki ya Samson na akatoroka. Hatujajua mpaka saa hizi.
Labda
Tukaambiwa helikopta inakuja, nimalize tu sababu tuko na uchungu kama jamii. Hii vita ingesimamishwa.
Lakini sasa kwa sababu umemhusisha sana, umehusisha jamii ya Wapokot katika mauaji haya, kwa sababu inaonekana kwamba sana sana Wapokot ndio wanaingia Marakwet kwenda kuvamia.
Wakora.
Ni kweli kwamba Wapokot ndio wanavamia na kuwaua watu wa Marakwet?
Ndio.
Zubeda, asante sana.
Na mnawajua wakora wenu, kwa sababu wamesema kila jamii inajua wakora wao. Mnajua wakora wenu.
Asante Zubeda kwa swali hilo. Kwanza ningependa kuchukulia mahali ambapo Mheshimiwa Jebii Kilimo ametokea kwamba ingekuwa vizuri sana vyombo vya habari zikianza kupeperusha habari kusema kwamba ni wakora ambao wako katika jamii ya Wapokot na wakora ambao wako katika jamii ya Marakwet. Hali ya kusema kwamba ni Wapokot ama wa Marakwet ni jambo ambalo limepitwa na wakati, na huo ndio ambao ilikuwa imeturudisha jamii hizi mbili nyuma. Ningependa kusema kwamba mambo ya wakora ni ukora. Nairobi hapa tunaongea kuhusu wakora ambao wananyonga watu, lakini hatuwezi kuwahusisha wao pamoja na jamii. Tunajua kwamba wengi ambao wananyonga watu Nairobi ama miji nyingine ambayo inakaribia Nairobi inatoka katika jamii, pengine jamii moja, lakini hatusemi hivyo. Hii mambo ya kusema kwamba jamii ya Wapokot, jamii ya Waturkana, jamii ya Karamoja, jamii ya Wasebei, ingelikuwa ni vizuri sana vyombo vya habari zianze kutoa hizo, kwa sababu mimi si mkora, mheshimiwa hapa si mkora, ni wakora wale wachache.
Lakini ilivyo ni kwamba nyote kama viongozi wa kisiasa katika eneo hilo mnajua nani mhusika katika, na mnajua chimbuko la mambo haya na mnajua kiini cha mambo haya, kwa sababu nimesikiza sana, nimewasikiza nyote wawili, nimewapa muda kueleza, kwa sababu mara ni siasa, mara ni watu kutoka jamii hii wamekuja wakafanya hivi katika jamii hii, mara ni wakora wamekuja wakafanya hivi.
Si umesikia amesema Samson?
Je, kama viongozi wa kisiasa mnaelekeza jamii zenu katika mahala ambapo panafaa? Mnaelewa kiini cha mambo haya? Kwa sababu hamwezi kusema mnasuluhisha iwapo hamuelewi kiini ni nini na hamuendei kile kiini cha mauaji haya. Mnakielewa kiini ni nini? Kwa sababu nimesikia mambo tofauti yakitajwa. Mnaelewa kiini ni nini?
Kuna mambo mengi Zubeda, na nadhani hata tukiangalia historia ya nchi hii, mambo ambayo yanatendeka sasa, watu wakianza kwenda katika mitaa zetu kila Jumatatu ni kwa sababu ya mambo ya IEBC.
Lakini hapo mbeleni kuna wakati watu wamekuja tena katika mitaa zetu, lakini kwa mambo mengine. Kwa hivyo tuseme kwamba kwa sababu sasa watu wanaenda katika mitaa kila Jumatatu ndiyo mambo ambayo imekuwa ikitendeka milele. Kwa hivyo kila kitu ina historia yake, kila kitu ina chanzo. Chanzo ya mambo ambayo tunayaongelea sasa ni huyu Samson ambayo tunamjua, na ni kujibu kama vile unavyosema. Na Samson akamuua Peter. Tunawajua wao ambao wametenda mambo hayo, kwa sababu wananchi wetu ambao wanapenda amani, na ni wengi wanapenda amani, wanakuja kutuambia chanzo ilikuwa ni Samson. Kwa hivyo tunachukua jina Samson. Sisi kama county, mheshimiwa pengine katika capacity yake hana uwezo wa kwenda kumshika Samson.
Yeah.
Kwa hivyo haya mauaji yote ambayo tunashuhudia mpaka sasa, watu wawili wameuawa, yote yanahusiana na Samson.
Na ni
Samson ndiye
Ilianza tu hapo.
ilianza Samson ndio chanzo.
Aliua Peter.
iweje kwamba bado mnauana basi kwa sababu ya Samson?
Hapana, Samson aliua Peter. Alafu sasa hapo ndio tungeshika Samson, ama tufanye sasa, si Peter ameuawa kulingana na Kolowa Declaration, jamii ya Pokot ili bibi ya Samson, ya Peter aone ametendewa amani, ametendewa haki, ni kumpatia ile atalisha naye watoto, serikali ikiendelea kutafuta Samson. Na hapa nataka usikosoe jamii, mimi nataka nikosoe serikali hapa, sababu
Kwa sababu hakupewa. Kwa sababu Naam, tupokee simu kabla haujakosoa. Tupokee simu kutoka kwa John akiwa Gachie. Hujambo?
Salama sana Zubeda.
Shukran sana kwa kutizama. Maoni yako ni yepi kuhusu mada ya leo?
Kwanza mimi nashangaa dadangu Zubeda, tunajaribu kupigana na uchochezi.
Naam.
Na uchochezi nikitazamia hawa wageni wetu vile wanaongea, wenyewe ndio wanawasha moto katika maeneo yao. Ni vema watu wao wakuje, viongozi wao wawili wakuje, ama viongozi katika area hizo zote mbili wakuje waketi pamoja. Sijui nitakurudisha nyuma wakati mambo ilikuwa inafanyika huko Mount Elgon. Mount Elgon, unajua kuna wanasiasa walikuwa wanaingisha kichwa kwa hiyo maneno ambayo ilikuwa inafanyika Mount Elgon.
Naam.
Ndio haya tena yanafika katika maeneo ya hao waheshimiwa, na ikiwa itashindikana, watashindikana kuleta umoja katika maeneo yao, mbona wasiombe ruhusa kwa serikali ya Jubilee itumie nguvu vile Kibaki alitumia nguvu Mount Elgon kusakanya hao watu ambao wanatumia bunduki, na ninashindwa bunduki wa wao watu walipata namna gani, na nana anawasambazia bunduki?
Naam. Naam.
Kama kunasemekana tu mtu Samson ndiye anasababisha mauaji haya, mbona wasimshike Samson huyo na wale makundi mengine wawekwe ndani ndio uchunguzi ufanywe?
Naam, shukran sana John.
Kwa hivyo ninawaomba waheshimiwa wawili ambao wako hapo studioni wajue ndimi zao ndio zitawasha moto katika maeneo yao, na wasiingishe siasa tukusema ati uongozi fulani ama nini.
Naam.
Kama Mheshimiwa Lina Chebii amekuwa katika siasa na Moi miaka mingi, na kama kungekuwa na siasa, mbona wako wanatatua wakati huo wa Moi?
Naam. Naam, shukran sana.
Ndio wanaleta katika mambo haya.
Naam.
Ubarikiwe.
Naam, shukran sana. Ni maneno mazito sana kutoka kwa John akiwa eneo la Gachie. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Francis. Francis yuko katika eneo la Kapenguria. Hujambo?
Habari yako Zubeda?
Salama sana. Shukran sana kwa kutizama jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi?
Maoni yangu ndani msalamie Mama Chebii Kilimo
sijambo.
na Deputy Governor wa West Pokot.
Naam.
Jabo.
Kuna kitu nataka kuchangia.
Naam. Jackson, tunakusikiza.
Kuna kitu ndani changie moja. Wakati wa vita ya kati ya Pokot na Marakwet mwaka wa 1998 tulikata kauli kwamba kama Mpokot akiua mtu ng'ombe 40, kama Marakwet akiua mtu ng'ombe 40.
Naam. Naam.
Hiyo ni Kolo Declaration. Na Mama Kilimo pia nafikiria yeye ndio alikuwa na shikilia maneno na alitusaidia sana kuleta amani, kama vile area Kamelei
Naam. Naam, naam.
upande wa Tot, na ili tufunge hiyo maneno ya kuua mtu kuipa ng'ombe, nafikiria tuende kama mtu akiua mtu tuende hiyo ng'ombe 40 40 ndio tumalize hiyo maneno mara moja. Lakini tukisema serikali ya KANU sio serikali kani, hatutaenda mahali ya tupeleke ile wasee wa Pokot na wasee wa Marakwet wanajua.
Naam.
Na Mama Kilimo, mimi natoka hapo Karele Kele. Wakati ulikuja Karele Kele hapo kwa Kale Primary, kama ukiua mtu ng'ombe 40, Marakwet ng'ombe 40.
Naam.
So hiyo ni maneno ambayo jamii wangetilia ili tuweze Kumaliza hiyo mambo ya kuuana. Namba pili, jamii ya Pokot na Marakwet ni ndugu moja. Kama mamangu ni Marakwet na mimi ni Mpokot. Na kuna Wapokot wengi wameoa Marakwet na kuna Marakwet wengi wameoa Pokot. So haturuhusiwi kijamii tuuane na Marakwet. So tumalizane, tuseme hiyo Kolao Declaration, kama ni mtu aliua mtu ng'ombe 40 na hiyo maneno itaisha.
Naam. Naam. Na hilo linatimizwa kwa sasa hali ilivyo.
Asante.
Hilo linatimizwa kwamba
Hapana, nahuzunika ya kwamba haijatumika tangu nitolewe kama mbunge ama serikali ya Jubilee ingie, hawajashikilia hiyo, na ndio tunasema wangeshikilia wakati wa Peter Samson ameua Peter, ingeisha hapo. Alafu wakaua Lotuma 5 days later, tarehe 23 mwezi wa 3 wakaua Odera na Lotuma. Alafu serikali viongozi, maybe I should say viongozi badala ya kusema serikali, but hao ndio wanatuongoza saizi. Wakakuja hapo Sangach na wakasema wiki 2 kwanza tunaenda kutuma helikopta, wiki 2 tutashika huyu, mpaka saizi. Sasa wakora sasa wameona hakuna kitu inafanyika, enda iba ng'ombe yako unarudi salama. That is why Jumamosi kusema hapo awali, hata sasa hawana woga. Kwetu kwangu kabisa ile ng'ombe sasa mimi naitanga ng'ombe yangu tarehe 7 mwezi wa 4 ikachukuliwa, hakuna kitu. Sasa tuseme hii ya karibu Jumamosi wakakuja wakaiba ng'ombe asubuhi, wanarudi. Wale wakora wengine wanasikia ukienda kumbe utapata. Haya, jana wakaiba mara mbili jana, wakaattack kona ile na kona hii, ili sasa hakuna kusema ati mnaenda kusaidiana. Na leo wakafanya hivyo sababu wameona hakuna kitu inafanyika. Mimi nauliza kwa niaba ya wamama, lini tutaendelea kuishi kwa caves vile tunaishingi? Wiki 2 iliyopita kuna kijana alitumwa kutoka Dira. Dira ni Pokot, ni majirani zangu. Tunafanya, wananileteanga hata kuni kwangu. Wanatuma mtu mpaka ofisi yangu hapa town, wanasema mama, unanyamaza, unataka watoto wanaumia, unataka tu hii vita iendelee mpaka lini? Jamii ya Pokot wanaumia, jamii ya Marakwet inaumia. Na nataka nichukue hii nafasi niombe shirika ambazo zisizo za serikali, za kijamii, tafadhali kuja saidia sisi wanawake wa Pokot, kuja na watoto wetu, na mkuje mtusaidie pia wanawake wa Marakwet na watoto wetu.
Naam.
Na nataka niseme pia hivi, kuna program zinakuja za vijana, na kila wakati tunaangalia vijana wale wamesoma. Mi nataka niseme vijana wetu katika Kerio Valley sio wote wamesoma. Programi wapatiwe namna ya kuwaweka wafanye kitu ya maana, wapate mapato. Sababu inakuwa sasa ni hobby tu, wa mtu unaenda unaiba unapata ng'ombe yako hivyo, hawana kitu ingine, hawana kitu ya wanaona wameumia. Saa hizi watoto wa Pokot ambaye wanakuja Marakwet kufanya kazi kwa shamba ya watermelon ama kuleta kuni kuuza ndio, ama maziwa kutuuzia ndio wapate kununua ya kulisha watoto wao. Saa hii wanakula nini? Sisi wanawake wa Marakwet saa hizi tunalala katika misitu, watoto wetu wanakula nini? Na 2 weeks ago mwanamke mmoja alikuwa na kifua amekufa katika shimo mahali analala usiku.
Naam, labda kabla sijakuruhusu kuondoka kwa sababu una ndege saa 1, naona nimuhusishe Bwana DG kwa sababu wengi wanasema viongozi wa kisiasa nyinyi ndio mnaochochea ghasia hizi ambazo zinaendelea, vita hivi vinavyoendelea, uhasama unaoendelea. Na tumepata yule John akiwa Gashia akisema ulimi wenu kama viongozi wa kisiasa ndio unasababisha haya mambo yasiweze kusuluhishwa. Ametutajia pia Bili Kilimo amesema kwamba yote yaliyoafikiwa, makubaliano yote yaliyotiwa saini hayatekelezwi. Nani atekelezi hayo maafikiano?
Ya kwanza ningependa kumrudishia John shukrani, lakini ya pili pia kumkosoa kwa sababu mambo ambayo tunaongea hapa hatujachochea mtu yoyote. Mambo ambayo tunasema hapa mimi pamoja na mwenzangu JB Kilimo ni kwamba tutafute haswa suluhu ya maneno haya.
Nadhani anamaanisha wale viongozi wote kutoka maeneo hayo, wale wako kule katika maeneo ya mashinani.
Kwa hivyo yeah, viongozi wote. Yeah. Okay. Kama ni hivyo, ya pili ningependa kusema kwamba vita hivi ambavyo vinaendelea sasa hivi kati ya wakora ambao wako katika eneo la Marakwet na eneo la Pokot ni vita ambavyo bado vinaweza kusuluhishwa na serikali kuu. Si kwamba serikali haijafanya chochote, sio kwamba wanasiasa hawajafanya chochote. Mimi kama mimi mwenyewe deputy governor na serikali la county tumekuwa pale mambo yalipotendeka tarehe 26, tulienda pale tukajaribu kuongelesha watu, tukawaambia jameni, tunataka amani ambayo imekuwa kwa muda mrefu, kwa sababu market ya Chesegon ambayo ni market ya Marakwet na Wapokot ni market ambayo ni muhimu sana kwetu, hatutaki kufa. Kwa hivyo tumekuwa pale, tumerudi mara kama 4 Wiki jana tulitakana kuwa pale na serikali kuu, kwa sababu minister wetu wa Internal Security Nkaissery aliita viongozi kutoka jamii ya Pokot, jamii ya Tugen na jamii ya Marakwet. Tukakutana Nairobi hapa, tukaamua kwamba tarehe 24, tarehe 25 tutakuwa kule. Lakini jana tulitakana kwanza Jumamosi na Jumaa na Jumamosi ya wiki ambayo ilipita. Lakini kwa sababu minister alikuwa anaenda nje, tukaamua kwamba tutakutana huko tarehe 24, 25 na tarehe 26 ambayo iko mbele yetu, Jumaa, Jumamosi na Jumapili. Tutakuwa kule tukipambania mambo haya. Kwa hivyo si kusema kwamba sisi wanasiasa hatuna haja ya amani. Tunataka amani. Tunataka watu wetu waishi na kuvuna matunda ya uhuru. Haswa sana matunda ya ugatuzi. Ukiangalia kwa mfano,
Sijakubaliana hapo. Okay, pengine yeye kama binafsi, lakini kati ya wanasiasa kwa wakati huu, wewe unajua wanapeana pesa ya kununua marisasi. Kwa nini mnapeana ya ati linda nchi? Unaambia nini mtu saa hiyo? Badala ya kusema tulipishe hii ng'ombe, mtu ameuawa. Something is wrong with the leadership at the moment.
Nani anaruhusu risasi kununuliwa?
Mheshimiwa, sijui mambo haya ambayo yanasemwa.
Nani huyu? Nani unayemaanisha kwamba anakubali, anaruhusu risasi kununuliwa, Bi Limna?
Pengine sijui Mheshimiwa Jebii Kilimo anajua mambo haya, mimi siyajui.
Lakini wewe unatoka Kapenguria, yeye sasa anatoka mbali kidogo, lakini hapo vale hivi hapo Chese Godmali amesema pia ni karibu na kwao, lakini hapo hapo uongozi kwa wakati huu nakubaliana na wewe, pengine hata kama sio uchochezi, hawatafuti amani.
Kwa sababu kuna John pia, nikirudi kwa swali lake, anauliza mbona msitumie nguvu kwa wale wakora mnaosema wanatumia bunduki, na akataka mseme bunduki hizo zinatoka wapi? Wewe umetueleza viongozi wa kisiasa ndio wanaruhusu bunduki kutumiwa.
Sasa tu wanaruhusu, wanakuja wanakusema in black and white. Kwa mfano, zamani mtu anasema kila mtu aoe bibi ila ako na earrings, ila ametoboa masikio. Wewe unajua hiyo maana yake ni nini? Umeona vile G3 inakaa ama AK47 imekaa kama ametoboa masikio.
Kwa hivyo unamaanisha wao ndio wanafanya sana bunduki hizo kutumiwa na watu kuenda kuzinunua bunduki za kuwatumia dhidi ya wenzake.
Siwezi kusema hivyo, ninasema tu vita iko, lakini viongozi kwa wakati huu na sio wote, badala ya kutoa kuni kwa moto wanaongeza kuni.
Lakini wewe umetutajia tu hapa kusema kwamba wanasema watu waende watafute risasi.
Si ndio?
Na unajua ni kina nani, unaweza kuthibitisha madai hayo?
Not in camera.
Lakini unajua kwamba ni viongozi. Mbona unaogopa kuwataja iwapo unawajua?
No, si inajulikana, it's an open secret.
Kwa hivyo unakubali kwamba nyinyi viongozi wa kisiasa katika maeneo hayo ndio wanachochea, ndio wanafanya vita hivi visikuishi.
Pengine wasichochee, lakini badala ya kuambia tuwache vita, anampatia, anamwambia shika ujilinde nayo, badala ya kumwambia weka hii chini.
Nyinyi kweli kwamba nyinyi kama viongozi mnataka watu wajilinde na bunduki, nyinyi ndio mmechochea kwamba wale watu kutoka maeneo hayo, wale mnaoita wakora, watumie bunduki.
Sidhani Zubeda, kwa sababu mambo ambayo sisi tumekuwa tukisema kama viongozi ni kwamba bunduki zote ambazo ziko katika mikono ya wakora zichukuliwe na serikali, na kama sisi wanasiasa wengine tumekuwa katika mstari ya mbele kuchukua zile bunduki pamoja na serikali kuu ambayo iko katika eneo hilo.
Mmechukua bunduki ngapi kufikia sasa?
Nadhani hiyo zoezi imekuwa ikitendeka kwa muda, pengine ukisema kwa miaka 10, kwa mwaka 5, kwa mwaka 2 ama kwa wiki moja, siwezi kuwa na takwimu sahihi hapa kwa sababu hayo takwimu yanawekwa na serikali, especially county commissioners. Hiyo ni mambo ambayo tunaweza kufuatilia na kujua, lakini mambo ambayo kusema kwamba kuna viongozi ambao wanatumia lugha chafu ama wanachochea watu pengine kuwapatia risasi, hawa ni mambo ambayo inastusha sana, ambayo pengine kama tunaweza kuyaongelea na kushika watu kama hao, kwa sababu wao ndio wanaleta ukosefu wa amani.
Zubeida, hii majadiliano ingekuwa ya muhimu sana ama ingekuwa laini moja kama kutoka Baringo ama Pokot Mashariki angekuwa hapa anaongea na mimi. Hawa ni majirani wetu katika Pokot Magharibi, wapenda amani, wakulima kama sisi, lakini mali ukora inatoka sana ni hapo katika Baringo East. Kwa mfano, serikali ya Baringo ya Magharibi wameitisha mkutano, wamekuwa naye. Hata seneta yao ametembea huko upande ya Marakwet, mbunge yao ametembea huko akiitisha amani. Upande ya Pokot Mashariki ambao wanatawaliwa katika Kabarnet, wacha niseme kabisa, hata serikali ya kaunti ya Baringo kutoka Kabarnet hakuna siku wamekuja hata kusaidia wa majirani yetu kutafuta hata huyo mkora.
Chief ambaye ni jirani yetu Yatta anatembea peke yake. Sasa utaambia Yatta tafuta, na Yatta ako na mkono peke yake, ataenda shika mkora. Hatujapata usaidizi katika hiyo sehemu ya kuweka askari upande huu wa Pokot Mashariki waweze kusaidiana hata na machiefs pale.
Na mnapoweka hizi juhudi za kutaka kupata suluhu katika maeneo haya, kuna watazamaji wanauliza, mbona kama huyu Samson ndiye amefanya vita hivi na uhasama huu uwepo kufikia sasa, mbona hakamatwi? Ni jukumu la nani kumkamata?
Serikali walitupromise wiki 2 watashika Samson. Hata nataka niulize saa hizi. Siku zile walikuja hapo mkutano Sangach, viongozi walikuja wa siasa wakasema tupatie wiki 2 tunaenda kutuma helikopta tushike Samson. Mpaka saa hizi mwezi wa 3.
Samson ni nani?
Napenda
Samson ni nani kwanza, DG?
Samson ni mmoja.
Ni mwanasiasa ama ni raia wa kawaida ama ni kiongozi?
Ndio mwenye aliua Peter.
Yeye ni nani hasa? Kwa sababu iwapo hakamatwi inamaanisha kwamba ana labda
Samson ni mwananchi tu. Samson ni mwananchi. No, hana protection yote. Samson ni mwananchi wa kawaida, lakini ni mhalifu.
basi mbona hajakamatwa mpaka sasa?
Yeah.
Wiki jana tulipokutana hapa Nairobi, chini ya mwenyekiti wa minister wetu wa internal security, aliwaambia wale county commissioners walikuwa pale na security agents kwamba Samson akamatwe ikifika mwisho wa wiki jana, kwa sababu alipokuwa anajua kwamba anakuja, alisema anataka Samson awe ndani kama anapona ama amekufa. Lakini wakati huu tunapoongea, wiki 2 zinapita sasa, Samson hajakamatwa.
Kwa nini mnadhani ni kwa nini hajakamatwa?
Serikali za kaunti wala wanasiasa hawana uwezo, hatuna askari ambao ni wetu. Hatuna uwezo wowote ule wa kumkamata Samson. Wale ambao wanataka kumkamata Samson ni wale ambao wana ile tunaita coercive instruments. Wao ndio wanajua jinsi ambavyo wanaweza kumkamata Samson. Tuna wajasusi ambao pengine wanatakana kujua sasa Samson yuko wapi. Tuna wale ambao ni askari wa AP, tuna KPR, tuna askari wa jeshi ambao wanaweza kumkamata Samson.
Mmepiga ripoti zozote kwa mahala popote? Hamna polisi, lakini kuna hatua zozote za kiusalama ambazo mmechukua hata dhidi ya viongozi wa kisiasa ambao unasema wanachochea watu kutumia bunduki?
Mimi nataka urudie, Zubeida, urudie hii kongamano na ulete mtu kutoka Baringo East, East Pokot. Kwa mfano, sasa huyo ndugu yangu His Excellency Deputy Governor anatoka
Magharibi.
Pokot ya Magharibi. Pokot wa Magharibi, hata siku ile waliona wakora wanapita hapo, wakawaambia hamwezi kupita hapa kuua majirani yetu Marakwet, wakawazuia. Hata ile ng'ombe iliibiwa ya Engineer Kilima ambaye ni mzee yangu, walipata huko na kurudisha kwao. Sasa ile shida ni serikali yote imefinyiwa upande wa Marakwet na pengine imeenda Baringo Magharibi.
Na hili swala litapata suluhu?
Baringo Mashariki wamewachwa tu, wanafanya vile wanataka. Hata tukisema hawa chiefs watawashika namna gani? Kwa hivyo kuna serikali, ndio mimi nasema serikali haijatulinda. Ona saa hizi tangu hiyo Marakwet watano wameuawa, pengine Pokot wawili, Marakwet watano. Lakini mali yote imeibiwa kwa Marakwet. Kwa mfano Saturday, tuende tu karibu, wachana na mbali. Jumamosi asubuhi wakaenda hapo Endo location, wakachukua ng'ombe 23. Jana asubuhi wakakuja wameua huyu ndugu ya assistant chief ya Murkutwa location na kuchukua mali. Leo asubuhi wameenda Kaben location, wameua mtu, wamejeruhi moja ambaye mkono imekatika. Hata jana mmoja amejeruhiwa wakiua mwingine. Serikali kwa nini isiangalie upande wa mashariki, Pokot Mashariki, ambayo mambo ya masomo iko kiwango ya chini sana? Na sasa tukisema makaratasi kila kitu, wale hawajasoma watafanya nini? They should be engaged.
Naam, kwa sababu tunakaribia kumaliza, nitaje maoni mawili matatu kabla haujatoa kauli zako za mwisho. Kuna mmoja anasema Wapokot ndio wakulaumiwa, kila jamii inalia kwa sababu ya Wapokot. Wasamburu wanalia, Waturkana wanalia, Wamarakwet wanalia, Wasebi pia wanalia. Ni kwa nini Wapokot ndio wanakulaumiwa katika matukio kama haya? Mwingine anasema jina langu ni Anthony, mimi natoka eneo bunge la Baringo North. Ile shida wakazi wa Marakwet wanapitia ni sawa na yetu. Viongozi wa Pokot wanaelewa chimbuko la shida hii vizuri sana, lakini hawasemi ukweli. Wanatumia janga hili kwa manufaa yao ya kisiasa. Karanja akiwa Trans Nzoia anasema kama wanajua kenye kinawakula, mbona wasiite mkutano wa solve na waishi kwa amani? Lawrence akiwa Elgeyo Marakwet anasema asante sana kwa mahojiano ya leo.
Yeye hajaridhishwa na jinsi umemhusisha rais mstaafu na matukio ambayo yanaendelea baina ya jamii hizi mbili. Yeye hajafurahia swala hilo. Je, iwapo mnajua tatizo ni nini, mbona hamsuluhishi? Na je, suluhu itawahi kupatikana kuhusu mzozo ambao unaendelea baina ya jamii hizi mbili? Tunapomalizia.
Vizuri Zubeda, na nashukuru wale ambao wametoa maoni yao. Ya kwanza ambayo ningependa kusema Zubeda ni kwamba tuchukue historia ya sasa. Kwa miaka 14 tumeishi na amani mpaka Machi mwaka wa 2016. Kwa hivyo suluhu hiko na suluhu ilipatikana mwaka 14 ilipita, kwa sababu suluhu hiyo ambayo ilipatikana wakati huo waweza kupatikana sasa. Kwa hivyo tusiseme kwamba tumeshindwa. Inachukua muda sisi kuweza kutumia nguvu zetu, ndimi zetu kubadilisha watu. Lakini ambayo suluhu ya haraka sana ambayo inahitajika sasa ni kushika wale ambao ni wahalifu. Tukiangalia kati ya Pokot na Waturkana, kwa muda sana tumekuwa na vita kati ya Pokot na Waturkana, lakini mwaka mmoja sasa inaenda na nusu imepita tangu mwaka jana viongozi wote walipoenda pamoja kwa hii kitu ambacho tunaita Peace Caravan, kuelekea upande wa Turkana, kuelekea Marakwet, kuelekea Baringo, tukazunguka. Hatujawahi kuwa na maafa katika eneo la Turkana na Wapokot kwa muda, mwaka mzima umepita. Hii ni historia. Kwa hivyo suluhu hiko. Kitu ambacho nataka kusema kwamba tunataka tupewe ile inaitwa support ama kusaidiwa na serikali kuu, ili sisi tunapoongea kama wanasiasa, wao pia wanachukua hatua mambo ambayo yanatendeka. Kitu ambayo ningependa kukataa ni kusema kwamba jamii ya Pokot ndio wanaumiza jamii nyingine zote.
Naam.
Ile ni jambo ambalo pengine ni historia ama ni jambo ambalo pengine waandishi wa habari wanaandika sana.
Naam. Naam.
Sio hivyo. Kwa sababu kuna wakati ambao jamii ya Pokot, kuna wakati jamii ya Pokot wanateseka sana, wamefukuzwa mashamba huko upande wa Trans Nzoia.
Si ukweli. Naona muda umekwisha. Naam. Na muda umekwisha.
Yeah.
Mwelekezi wangu Mwadime ananieleza kwamba tutoe nafasi kwa taarifa za KTN leo, lakini ni mada ambayo haitakomea hapa, ni mada ambayo tutaiendelea nayo hadi suluhu ipatikane. Mmesema kwamba iwapo wale watakamatwa suluhu itapatikana, iwapo serikali ya taifa itatoa usaidizi suluhu itapatikana. Shukran sana wageni wangu kwa kufika studioni. Nadhani kwamba tumeelewa tatizo walipo.
Na wale wamefiwa walipwe.
Naam. Lina Jebii Kilimo ni aliyekuwa mbunge wa Marakwet Mashariki, shukran sana kwa muda wako. Na Titus Lotee ni naibu gavana wa West Pokot, shukran sana kwa muda wenu.
Asante sana.
Nakutakia safari njema unapoelekea Mombasa, na pia nakutakia safari njema unapoelekea West Pokot.
Asante sana.
Tunatumai kwamba suluhu ya haraka itapatikana. Naam, shukran sana mtazamaji kwa maoni yako, ambapo leo tulikuwa tumekuuliza unadhani vita kama hivi, uhasama wa kiukoo unasababishwa na nini?
Itapatikana.
73% mnasema ni uchochezi wa kisiasa, 21% mnasema ni dhulma za tangu jadi, na 6% mnasema hamjui. Nimekuwa wako Zubeida Koome, nasema shukran sana kwa maoni yako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi nasema shukran za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia, lakini tupate video ya wiki, kisha nitampisha mwanahabari mwenzangu Ali Manzu kwa taarifa za KTN leo. Uwe na usiku mwema, kwaheri.